Yes, what's up, friends? It's another episode. Tuko hapa na a new guest in our house today. So I want to say thank you for the views, manze, na wale wase wamesubscribe. Please make sure you share this content to your friends and your fellows out there, ndo tukue tunapata motisha ya kuwapatia vitu mpya mpya every time and then. So without further ado, let me go back to my friend here. I want him to introduce himself. Sitaki kusema majina zake ndo at least mjue, msikie sauti yake. So karibu sana, brother.
Asante, nashukuru. Nyinyi mmekuwa mkichocha tu kwa mitandao, nimekuwa nikiwaona tu. Kazi muna tu, lakini you are doing a great content. Mimi nimeifuatilia and if vijana wanaweza fuata, wanaweza kuwa kwa vizuri sana.
Thank you, thank you.
Kwanza kuna episode niliona mna advice na babu, mambo sijui ya. Acha nisiyataje.
Mambo gani?
Hayo bwana, mnafaa mwende mjionee, siwezi yataja.
Yes, mzee babu hapa alikuwa anatuambia mambo ya Ya advice ya dowry, mambo ya relationships, vijana, marriage and all that.
Hapo alikuwa anapiga advice. Hey.
Na I'm hoping that kuna day pia tutaenda back tupatane na huyu mzee. Mzee ako na wisdom mingi sana.
Mimi nilipenda.
Ulipenda kabisa.
Hiyo content iko sawa.
I'm happy, I'm happy, I'm happy to hear that. Please, if you are out there, please pia support content na tutaendelea salama.
And subscribe Mind of Champion.
So, and subscribe. Inaitwa Minds of a Champion.
Minds.
Pale Facebook inaitwa, unaweza ingia kwa channel yangu inaitwa Simiyu Robin. You can see from there. TikTok inaitwa Minds of a Champion. YouTube pia inaitwa Minds of a Champion. Please make sure you go there and you watch our videos. So leo, bro, I want us to talk about life ya vijana.
Hata sijajiintroduce.
Oh, that's a nice one. Go back. Now introduce yourself. Introduce yourself. Yes.
Hello people, my name is William Shilisia, or huko nje naitwa Honorable William Shilisia, the current youth president na videographer, IT guru, political analyst. Yani niko na jack of all trades. Yes.
So kama uko na harusi hapo nje unataka msee wa kukuchukulia nice video, this is the guy. Kama uko na unataka pics, photoshoot, this is the guy.
I'm the guy.
Kama unataka kufunzwa vile, I don't know, videographer or something yenye amesema, I don't know how to sound that word. This is the guy to look up to. Then amesema pia ye ni youth chairman.
President.
President.
Yeah,
Ay, mbona hamtaki kuitwa chairman?
Chairman ni SACCOs, cha watu wa SACCO watumie hizo.
Hatuna ubaya, watu wa SACCO, hatuna ubaya na nyinyi. Amesema ni president, si chairman. So mjue chairman ni huko. So welcome sana, William.
Asante.
Na I'm so happy that today tuna get to learn more na kusaidia some friends of ours out there wenye wana struggle through life. So kama wewe kijana, what is happening today? Na can you just try to walk us through life vile inaenda ikichange kama kijana, what are you experiencing mostly? Mambo na finance, mambo na interaction, what is happening to our country?
Hii story ya vijana sijui tunaweza anzia wapi. Even though
Connect dots from anywhere.
Even though I represent the youths, zile challenges tuko nazo, especially currently, we are having a lot of challenges, but I usually don't focus sana na hizo challenges mingi because every person knows, even the politician nao wanakuja kura, wanajua tunateseka na hii na hii. But once they get us, wakichukua votes zetu, ni hivyo wanasahau na sisi. So we have like those zile zenye naweza meja nazo ni maybe sema like personal challenges zenye nazipataga every time napigiwa simu inbox, napata tuko naambiwa, "William, I'm at the end." Yani saa hizi wasee tumefika place yenye we are losing hope.
Lose, yani hope imeenda kabisa.
Hey, losing, tunapoteza, hey.
And hope is the only thing mtu anaweza, yani that's the only thing unaweza stick on kujua kwamba tomorrow will be better. But if we end up losing it, na unajua umeguzia kitu, umesema politicians wanakuja wanatuambia, tunawavotia, wanaingia. After wameingia tu hivyo wameanza kazi, they drop us, ni kama hatu exist. Alafu after 4 years, after 5 years, wakirudi tena wanakuja tu wanatu entice with some few coins, alafu we find ourselves again voting the wrong person. What do you think? Kuna kitu tunaweza fanya?
Sasa on my side also I'm a politician, but sasa I don't like using the name politician. I'm a leader.
You are a leader.
Because watu wametuchafulia jina huko nje. Especially when you become a politician is a totally different thing from being a leader. Hizo ni vitu mbili different.
So politician ni mtu anakaa aje? Mimi sielewi.
Politician ni mzee anakuja kuchoche. He's very good with talking. Aki, Mdomo ako nayo.
Mdomo.
Kukuja tu kuchocha. Ni kama wale pastor fake wanakuambia ile kitu yenye iko. Eti una kazi? Ah, nitakuwekea kazi.
Nitakuwekea kazi.
Ni ukinipea tu kura nitakuwekea. Yaani politicians are just people who market themselves. They don't have feeling. Actually, one thing which I usually say, if every person, kila msee kila mtu wetu sisi sote tungekuwa tuna think like a politician, I wish tungekuwa mbali.
Sasa unatoka nje kama ni biashara, think like a politician.
Think like a politician.
Unaenda unaambia msee, hata kama product ni mbaya, lakini jue ni politician, kuna story fulani unaichocha mpaka customer anaichukua.
Vitu rahisi, because I can, if I'm a politician, they don't operate with feelings. Politicians don't operate with feelings.
Hapo sasa unajua sasa mtu anaweza tusiwa, Oh, sijui nini, alafu kesho unamuona bado wako tu ana campaign tu, ako fiti.
Ai. They don't. Hata mimi naweza ambia kijana, ukiingia relationship, ingia kama politician. Go there with an interest.
Ah, hapana, hapana. Hapana, sikia kama politician.
Because politician you go
Kwa nini unawaambia waingie kama politician sasa?
Characteristics of a politician is, a politics is, there is always interest. As long as I have an interest in you, you'll be valuable. As long as I'll be using you for my gain, I'll be your greatest friend. Also, politicians, politics is all about betrayal. It is just a normal thing. I can today be your friend and tomorrow I say, "Ah, huyu mtu alinisumbua."
Unamchomea.
Nachoma. That is what is happening.
So tunakaa na wewe for a certain period na kujua vizuri, na sanya information yenye najua na kutumia against.
And then I just move on. Interest ikishaisha kwako, You move.
Nasonga. Then sasa ndio unapata mtu anaanza kusema, "Unajua nilifanya kazi na huyu jamaa lakini sasa
Utashinda huko kwa barabara umepiga mgomo, eti unalia eti mlikuwa umemsaidia politician sijui kufika afike mahali, hata hakukumbuki.
Hakukumbuki.
Because it is about interest. For example, if elections campaign zikianza, utaona vijana wametolewa. Kwanza ile kitu mimi iliniudhi ile time ya mgomo. Hiyo kitu iliniudhi sana kwa sababu the president Ruto, Raila, Uhuru, they have money. But utapata tu mende ya kijana hana kazi, Hana anything, anaenda kufightia watu wenye wanaweza fight wenyewe tu kipesa yao.
Amekimbia kwa barabara.
Lakini wewe since akili, sijui akili unatumia gani, huko kwa barabara unang'ang'ana sijui kurusha mawe. And these people have money. You don't have money.
And then at the end of the day unarudi kwa nyumba yenye hauna kitu. Wao wanarudi kwao.
Wanarudi kwao.
First of all wamepata votes. Number two, wako na do.
Kabisa.
Followers wamepata. Wewe unarudi kwenu na guilt. Umegongana, umegongwa. At the end of the day you don't have money.
And that is what I usually wonder why. Because me as a politician, I can use vijana. Natumia vijana as long as, like for example, now the president and Raila have a deal already. Nyinyi mlipigana huko, mlipigana huko.
Wako na deal.
Raila just went and did something. Yeye ameongea kuhusu familia yake.
Wewe.
They already have a deal. Nyinyi mnapigana huko tu bure. Now sisi tumeacha wale walikuwa wanapigana wameachwa jobless. Uchumi haijashuka. The PR yenye inafanyika tu sahii ya sijui dialogue ama something, just a PR. There's already a deal. So they just been used as a, yaani ni kama tu wana act movie. They have already the script.
So wanatutumia sisi kama For their interest.
for their interest.
Ni sisi tunatumiwa tu.
Like for example, if the US see eti sasa vijana wanapigwa nini, now they'll call the opposition and the government, sasa nataka muongee ndio kuwe na peace. Opposition ashapata keki yake, government imepata keki yake. That's how they work. That is how politics work. So that's what I'm telling you. If life we approach it like politicians, aki tutakuwa mbali.
Vijana, to level up, tuanze kuendea hii kitu kama politician.
Yes. Let us go like politician. Don't go, usiende mahali na feelings. Go there. Hata urafiki, enda kwa rafiki ulize, huyu rafiki yako anakufaidi aje?
There is a time this person will disappoint you. Hata ufanye aje, kuna siku ataamuka tu akumesa.
Yes. There is a time. Ah.
So ukienda kama politician, una expect betrayal, una expect huyu mtu, you are either using me or I'm using you.
Nice. Ah. Utaona you already. Yes. Ah. Yes, it's just simple. Because that is how world works. Hata nikiwa rafiki yako si bado utakuwa unanisaidia na vitu. Sisi still the same.
Na wewe pia uko unanisaidia na una make sense kubwa.
Eh.
Una make sense kubwa sana.
Si wewe unaambia it's just a normal.
Eh?
Hii kitu ni rahisi.
It's a normal thing.
Just think, me I usually think that way because even if I have friends, I'm see. Hata ukienda mahali uulize, huyu friend ananisaidia na nini?
Ni nini napata kwake?
Eh, but sasa mkiwa friends tu juu ya upuzi, hamtasaidiana anywhere.
Hakuna.
Like for example, if you are an engineer, mimi sijui ni daktari. Ama tuseme architect nini. Wewe ni rafiki yangu, unajua ukikuja kwangu wewe utanichorea nyumba na bei cheap. Na wewe ukikuja kwangu mimi nitakutibu vizuri na bei cheap kidogo. Tunatumiana in a good way.
In a good way.
Yeah, na and you see unaangalia huyu msee anakuletea nini kwa table? What are you bringing on the table? Wewe unaleta nini? Hata kwa relationship, I usually tell any girl I meet, I ask, what are you bringing on the table?
Ni nini unaleta?
Yes, unasikia tu mtu, nakuletea tu, acha niseme hiyo jina.
Si wewe ni politician. Si wewe ni politician.
Sasa unashindwa.
Ungesema tu.
Ah, no, it's yeah.
Now, we need to talk things out of, I always think of this manner. As a lady, apart from sex, what else can you offer?
That is actually is only sex which they most unauliza tu mtu, what are you bringing on the table? Kwanza hata anacheka because haelewi hiyo ni nini.
Hajui hiyo ni nini, anafikiria
Yes. Because for example, a man you can bring financial, unamletea support, unamletea yani vitu.
as a man you have to provide.
As a man you have to provide, you have to bring. But yeye analeta nini? Si ati mtu anakuja tu. Unajua ile kitu I think a mentality which I usually don't like is like if I have a wife, mi sitaki akuwe housewife. Nataka if I go out, tunatoka asubuhi saa 2 tunaenda kazi sote.
We, ya anaenda yake, wewe unaenda yako.
Mi naenda yangu, tunapatana jioni.
Mnapatana jioni. Si yeye umwache kwa nyumba ametulia, kwani yeye ni house help ama ni nani?
Yes, we start plan. Akifanya nini huku oa bibi akuje au kuika huku kula huku oa bibi akuje kae hapo eti sasa wewe ndo unakaa like hiyo kitu ni stressful.
Aishi kwa nyumba. And guys, if there is one thing I've come to realize is ukijidevelop we mwenyewe kando na upatane na msee mwingine mwenye anajidevelop pia, mkikuja pamoja mna shine.
Yes. Yes.
It's like you are doing you are unajidevelop in terms of finances, unatafuta job, una grow academically, una grow wisdom wise, una grow spiritually.
Yes. Yes.
This person pia anafaa kuwa anafanya hivyo.
Yeah.
Ndio ikifika somewhere in life, vile umesema politician anaweza kukubetray, ndio sasa tuseme sasa wewe you have decided to walk out of her life, she's still shining.
Naweza betray you anytime. Yes.
Na wewe pia yeye akidecide to walk out of your life, you're still shining on your own way.
Uko sawa tu. Yes.
Ndio sasa mkue mtu asiondoka alafu kuanza kusema, oh, hey, sasa nitakufa, we go what, nimeinvest na yeye time yake.
Nimeinvest na yeye, nimempea time. What is that? Sasa yeye investment.
So this person must be ready to work.
He has to be, yani he or she must be ready to work. As in if you have a goal, hata kama hajapata kazi, you can as a man you can just do something, mnaanza and then also have somebody who has a vision.
There's something you can do.
Kuna tu watu wanakuja they don't have anything to offer, as in yani every you just say yes, yes, yes. Yani ni wale tu wa yes, yes, yes.
Yes, yes, every time.
And those people I hate them.
Hey, mama tunaweza enda soko?
Yeah.
Yes. Mama tunaweza enda out? Yes.
There's no
Kwani wewe unanga kitu unakuanga unafanya?
si mimi sasa mi hushindwa. I love somebody, mi nikisema something yeye anatoa point yake different.
Yeah, it's like you've said, kuja tuende tao tufanye shughuli fulani. Mimi nakwambia sasa hii siwezi make. Kwa nini? Nilikuwa nafanya ABCD.
Yeah. Hata for example when you go to somewhere you say, by the way, I have an idea. We can start this work. Usiseme tu, hey, twende twende. Wewe unaweza sema kama mimi nimesuggest let us start a supermarket. But unaona it is not viable. Let us start a duka. Give out the point. Useme, hii haita work. Let us try this one. This one can work better. Even the man or the woman will respect you more.
Exactly.
Because ataona this person is bringing quality.
Anafikiria.
Anafikiria,
Si ati anaflow tu na idea.
Si ati ukiwaambia tu twende home. Yes. Turudi. Yes.
Twende tuoshe nguo.
Kwani umekuwa robot?
Sasa si anakuwa submissive? Kama msichana.
Ah, bana, that is not Submission. That is just stupidity. Submission, I think submission, unajua kila mtu ako na submission yake. And me, I usually love the two-third gender rule which was in the parliament. Mi hupenda ipite because I love when women are empowered.
Women are empowered.
Yes. Because
Na sasa wao bwana wanakuwa empowered alafu wanatu Juju.
I know it is Just, I know it is vile inaenda hii life. Unajua women is easier.
I know, now, Right now when you use the word empowered, unajua natry kuangalia boy child kwa hii empowerment ako wapi sahi. For example, sahi as we talk, if you have a lady mwenye mmesoma na yeye, the same same course, mko na the same same degree, to make matters worse, you performed better, alafu mmeenda kwa kazi. Yani sincerely speaking, this lady will be given a job wewe ukose kupewa. Na ime happen so much that it's normal now. Ukienda interview upate msichana mbele yako, bro, just go back home.
Go home.
There is nothing you can find there. I don't know what is happening in terms of considerations. Na boy child ukiangalia hata in terms of killing ziko on a higher rate. Nani? Ni vijana wanakufa.
Vijana tu.
Campus ukienda upate nani wanajinyonga? Vijana.
Vijana tu bado.
Ni nani wako depressed? Vijana. Kila kitu ni kijana, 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 kijana. Msichana, it is so rare. It is one person. Kwamba huyu mtu akianza kuwa depressed atakuwa helped so fast na society ama wasee wengine, lakini kijana amekuwa excluded from it. Wametufanya tukae kama roho ngumu. Ni wewe ukazane na life yako na hadi ingiane. Wewe unafikiria aje hapa surely? Is the empowerment making ladies go beyond the boundaries or wanaume ndo hatufanyi kazi? Are we supposed to level up?
No, unajua the difference, unajua inalingana na how you see things from your side. Me on my side, me I'm seeing women are doing great. And also on naturally, women have more advantage over men. That is naturally.
Naturally mko na advantage.
That is a natural thing. If you go to uende ofisi upate bosi ni mwanaume, the lady just smiles. Ashapata kazi. Wewe hapo na sura ngumu umekuja huko dejected hadi unaomba kazi, utapata? But ladies have more advantage.
The smiling iko na everything.
The Smiling.
That's the magic.
Akitembea tu kidogo hivi, the boss ashakufa. So that is usually like an added advantage. So we are running against. Imekuwaga hivyo tangia kitambo, ni vile tu saa hizi ndio mnaona matunda.
Ndio tunaona matunda yake.
But it has always been that way. If a man
So let us stop complaining about the ladies being empowered.
It is just Because there was a time I was seeing ladies, msee unaona anafanywa something, hana help.
Ni tutafute kazi. Tuchape kazi.
There was that point and unaona this, and also pia unajua, and then pia wanaume si pia tulijiharibia at a point. Tulianza sasa kutake advantages of the girls.
Oh yeah.
So when we started taking advantage of the girls, sasa hii wao wamekuwa empowered.
Wanaanza kureciprocate. Sasa pia wao wanarudisha.
Yeah, they are now coming back. Because tayari tushajichomea. Mara unasikia sexual violence ni men against women.
Na ni hao watu wakubwa wenye wako na madoo. Wewe utaenda utakuwa unafikiria kutafuta doo ama utafikiria kuviolate mtu sexually?
No, njaa inasumbuaga watu.
Kama saa hii tunaamka tunaenda kutafuta doo, utafikiria stori za mwanamke na sex baadaye saa ngapi? But this person mwenye umesema, yeah, you know, it's happening that msichana anaweza walk inside the office, alafu a smile tu, na by that to some extent huwanga ina create wrong impressions to the bosses hapo juu. Then boss anafikiria hii ni chakula imekuja. Then now violence inaanza kutake place.
Ndio unaanza kusikia anaanza kulalamika huu.
Bwana, kuna watu wanatuharibia huku nje hadi tunaitwa all men are dogs. There's no any faithful, sijui what. We, life ni ngori.
I know how, huku umepata kuna watu wametuchomea image vibaya. Kuna wale wazuri, yeah.
Lakini naturally, Yeah, kuna watu wazuri by that.
Kuna watu wazuri.
There's good people like him. Yeah, I'm saying, good people like him. Amesema hii maneno ni kukuwa mtrue kwa life.
Real.
Na ukikuwa mtrue na ukuwe mreal, Life ina flow.
Unaendana tu nayo.
Unaangalia msee, for example now, look at this. Vijana tuache kublame wasichana, tuache kublame society in the name of hatukui empowered.
Yes. Yeah. Yeah, tuache hiyo, tuache hiyo.
Boy-child, boy-child. Naturally, mwanaume inafaa ujitume na ukuwe mgumu.
That is naturally.
Naturally, there is a reason as to why huu msee, huu dem anaitwa kwa Bible, even hadi ukiangalia kwa Bible in the book of Genesis, God alicreate Adam first na akampatia mandates ya kufanya kila kitu.
Adam first, yeah. Yes.
Then akaleta Eve kama helper. Helper hakukuja kufanya vitu zote kwa hii dunia.
Hakuja kufanya kila kitu.
Helper alikuja tu kusaidia.
Yeye alikuja tu hata kuenjoy most of the time.
So wewe ukianza kusema oh sijui nini nini, sijui wasichana wamepewa nini, it's upon you.
Ah, that is just an excuse you're looking for a way out.
Unatafuta excuse, umesikia? Na mwanaume ukitafuta excuse, what is happening now?
Eti
So utakuwa unajiua.
sijapata kazi juu dem amepewa. What is that?
What is that? Wacha apewe. In fact, ye ni they are not that strong.
Sawa.
Wewe inafaa uende utafute kazi.
We pambana and also, yeah, and also sahi at the rate of which tuko na unemployment mingi.
Ung'ang'ane.
Hey, opportunity sahi hata kupata za unajua sahi wasome concentrate, mimi sijui mimi mambo ya ofisi sijui tuliachaniaga wapi.
Yaani wewe hujaifikiria stories za ofisi, kutafuta kazi ya ofe nini nini?
Because ofisi na haya mambo ya ofisi acha tu. You know mambo ya ofisi, by the way, kazi za ofisi hazina pesa mingi.
Hapo sasa, hapo sasa.
Kazi za ofisi actually, yes.
You cannot get rich in office works.
Have you ever wondered why daktaris wako na private clinics?
Huku wanaenda kutafuta
Wako kazi lakini wako na private clinic.
wako kazi lakini wako na job.
Wako na job sasa.
Kuna mayouth huku nje, we tend to see people do things, alafu tunataka tuseme that is my role model.
Jai wonder.
Unaenda kwa net, unaona msee anafanya kitu, unasema that is my role model. Maybe uko mahali, maybe in a high school or a college, somebody comes and talks to you, anawaaddress, anaongelesha about a certain topic, then you say that is my role model. Can you please explain to us how we can select the role model na tuache kukuwa na hizi vitu za just picking someone that you don't know?
Yeah.
Like sasa mtu sasa kwa hapo nje anafikiria Simiyu is my role model. How?
How?
You don't know me, I don't know you.
Hujui story yake.
William is my role model. Vile amesema ni president, unataka nikuwe kama president. What is watu wanatumia role model, are they misquoting it or what is the meaning of this word?
Think role model sijui ilifanywa aje. Sasa every person unaona tu eti, "Oh, anajua kudance. Wewe ni role model wangu." But unaangalia, you just choose because of inaitwaga nini, kwa Kiswahili ni kukurupuka.
Yaani unaenda unaangalia mtu vile ana dance, then you pick that person.
Ni feelings zinalipuka tu.
Unaona mtu anafanya kitu fiti, unabambika, unataka kwa hiyo kitu.
Unashtuka tu. Unasema, "Ah, nataka kuwa hiyo kitu." But for me choosing my role, I have one role model. One for politics as a leader and the other one ni mambo ya video.
Mmoja tu.
Video niko na wengi but politics niko na moja.
Si pia uko na mmoja wa spiritual ama si kuna role model father wako, father figure spiritually?
Ah, yes, I have a spiritual. Unajua role model pia inakuwaga misquoted sana. Role model inakuwaga like sasa vile umeiput like spiritual. Mi sasa niko na, okay, niko na spiritual, niko na political na most of the time spiritual. Unajua ukisema spiritual role model ni kama sasa kama mimi nataka kuwa pastor.
Wewe baki tu kwa politics bwana, usikuje kuwa pastor.
So if you go and ask somebody who wants to become a pastor, who's your role model, atakupea the spiritual role model.
Okay. That is Oh, yo, I understand now.
Yes.
If you are a politician, you have a political role model mwenye unaangalia.
You look for one. Yes. Mwenye naangalia.
Oh yeah, I get it.
Yes. So for me is the current president, of course. He was also, by the way, he was a videographer.
Unataka kuwa Ruto bro.
He was a photographer, just like me. But what do I say?
Na unaitwa Honorable William.
And I'm still William.
Hapo tu Ruto tu ndio tumetoa. Sasa wewe pia unataka kutupatia hii uchumi yenye Ruto na
No, when you select your role model, unachukua zile vitu zenye ziko important.
the quality, you don't pick everything from your role model.
You don't chukua everything, you don't take like everything, hapana. You just pick the small.
Ati sasa role model wangu anafanya hivi, pia mimi nafanya hivyo.
Hata mimi nafanya hivyo.
So you will end up doing what your role model is doing na you forget about yourself.
Yeah, you'll be just doing the same thing. Yes. Because my role model, mi namjua tangia when he was YK20, why, what, Youth for KANU. Yes, YK92. I followed his history until he became MP Eldoret North.
Umesoma vizuri. Huh.
When he was an MP Eldoret North is now when he became my role model.
Okay.
Yeah, YK92 sikuwa nimezaliwa. So
Oh. Ah.
but sasa but nimesoma hiyo ya 92.
Lakini umesoma history yake before. So umemwelewa.
So from now MP ndio nilikuwa namfuata. Akienda ODM niko huko.
Huko huko.
Nikienda sijui wapi niko huko.
Huko huko.
Alipotoka hivi so you have to understand your role model. And also I know how he works. He's very sharp. He knows how to calculate political deals and political moves.
What? That person has the tank.
So and he knows how to talk to people.
And you know he has, and he academically he's a doctor.
He's very sharp.
Yeah. So
And he knows how to talk to people. The way I love talking, know how to talk. And
yeah, yenyewe bana, wewe unaweza ongelesha mtu hadi tunaweza ongea kwa hii podcast mpaka tu siku ishe bado we are still talking, but I'm so happy kwamba watu wana get to learn from us.
So if you pick your role model, mpick yani vile study history yake.
Ujue kwanza, wewe ujue.
Unaweza pata role model wako akuwa mwizi akachange.
Na akabadilika baadaye. Alikuwa na mwizi na akabadilika.
No, his history.
So
No, his history. Ndio hata saa zile ukiulizwa, hata msee akuja kuambia role model yako alikuwa mwizi, you have a point.
unajua kwamba huyu mtu alibadilika.
Unajua ya huyu msee alikuwa mwizi, unaweza hata mtetea. If somebody comes to me and tell me the president was corrupt, hey, naweza mpea hapo constitution nzima.
Eh?
Because you have to tetea your role model. Yes, we mwenyewe, because msee mwingine akuja kuambia msee ni mbaya ama nini, we mwenyewe how will you feel? You are following this person and then msee akwambia msee ni mbaya, ako hivi.
Unajua campus, and this goes to campus students wenye wanaingia na wenye wako huko. We normally have this tentativeness of saying Diamond is my role model. Hadi ukiona msee vile amekladi, amevaa tu kama yani kuna vile kuna hii regime yenye ina sway young men right now, the gengetone. Unaona wasee, yeah, it's not a bad thing to flow with what is trending or do something like that, but purpose yako ya kufanya hiyo kitu ni nini? Unapata msee vile amedress, ukimuuliza why are you dressing like this, haizi kukuelezea.
Haezi aliona akaona hivi.
Anakwambia juu kuna wasee wanavaa hivi. Alafu hadi yeye mwenyewe ukiangalia mwili yake vile inakaa, it is not meant for rags. Ni kama sasa mimi sahii nikwambia bro, vaa ragged sahii na uvae na sijui maviatu sijui zinakaa aje, and then walk out there.
I standard.
Will you still be the president?
No.
We know.
It will look weird.
Inakaa very weird.
And also sasa if to any person you have to set your standards.
Ukuwe na standards zako na ujielewe.
Mimi sahii huwezi nipata mguu yangu iko kwa bar. Hata nikionaga tu hivi naonaga kai I feel bad.
You are a politician na upendi bar.
No, it's not me. That is not my value.
That is not you.
It's not what I value.
Kuna integrity uko nayo ya zamani.
Yeah. Hata mi kutembea tu kwa barabara hata na msichana ni shida. Because you understand, people can take a picture and they start to discount have people can start, they start misjudging very many things.
Watu they misjudge you.
The only girl we will work with is maybe my wife, official, wedded.
Officially. Na tunangoja tukuje hiyo harusi.
Wedded. Hiyo kwanza it will be the breaking news.
Tukule. Tukule.
So you have to set your standard. You don't just go because eti ni mbogi. Tina you are wewe una flow.
Mbogi ina flow, wewe pia una flow.
I learned that thing from high school. Nilipoingia form 1, mi nilikuwa msesi, nilikuwa naona, nilikuwa nataka kuwa celebrity shule, so. So nikajaribu, I was a rapper.
Celeb fulani.
So nikakuwa rap, unajua rapper lazima ukae yo, sijui nini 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 yo.
Yo, yo, OG. I'm the OG, man.
So nilipo rap the first nikiwa mono, nikatoa rapper wao wa form 4. So I became a celeb.
Wewe. Vita.
Hey, so those kidogo kidogo sasa nikaona hii hainisaidii celeb huku.
Ikupeleki anywhere.
Nikasema ai, ama nikuwe mtu mbaya ndo nikuwe celeb, sasa kwa wananijua na ubaya. Nikapatana na kimbogi huko tu, kimbogi tu upuzi huko tu. Oh, punishment unatoka nje. Ai, ikafika point nikasema hii ndo like ni kama sasa ile inaitwa nini? Hii ya polisi inaitwa aje? Hii yenye unaenda kuchukua certificate of good conduct.
Eh, itaandikwa hivyo.
Sasa hiyo ndo That is what you want you to. Kwanza sasa nimesikia high school ukijaribu kufanya anything, unawekwa kwa hiyo polisi, hiyo good conduct.
Hiyo, by that they need to know.
Nimeona hiyo kitu mpya.
The high schoolers wenye mnatuwatch.
Yes. Yes.
If you do anything bad, itawekwa kwa hiyo good conduct.
Yes. Good conduct.
Ukienda kutafuta kazi, the person to interview you, the first document anaulizia the good conduct.
Na hiyo wanaona ni good conduct.
Number two, posting.
Posting. Yes.
The things that we post on our medias. Unajua the person can ask for your media site. Aulize, hizi ni nini ulikuwa una post huku? This is what we cannot encourage this in our website.
Kitambo. Yes.
So we as young men we are supposed to be very clean. Hii story ya kusema ati nafanya hivi saa hii alafu ndabadilika baadaye nianze kufanya nikigrow up.
Very clean. No, no, no.
Hiyo kitu iliisha by that.
Your future, your past will haunt you vibaya.
Itakuhaunt kwa sababu utakuwa unaenda mahali wanaona jamaa kilikuwa kichwa ngumu. Hadi unaweza you can, to some extent when you work in a school yenye ulitoka as a student, when you're going back to pick your documents, kuna vile walimu pia wanakuangalia wanasema, "Hey, this guy, huyu jamaa alienda tukapumzika, alikuwa anaharibu watoto, alikuwa anafanya."
Ona tukapumzika.
You do have a good history.
You don't.
Lakini ukirudi hata kama masomo ilikuwa imekataa, by that people need to realize one thing.
When you have this.
When you are a sharp student or you are doing well academically, it doesn't mean you are the most successful person.
Yes. You are not, no, no, that one now, yeah, happen.
Watu wamekuwa successful na hawana papers, wengine wamekuwa successful na wako na papers, na wengine wamekuwa na papers and they are not successful.
Yeah. They are not successful. It is just
It is upon you to become creative.
ni wewe tu kujipambania.
Mtu ati anataka kusikia Simiyu ako na PhD ndio ashtuke. Huyu jamaa anaweza niambia kitu in real sense.
Ya kushtua.
Papers are just here to kukua interactive. Kama mimi si nimetoka Western. Si nimekuja Embu. Si tumepatania Embu.
Yes.
I have known the youth president of Embu. Were you born in Embu?
No?
And you are the youth president of Embu?
I'm the youth president.
Ah, bwana, what are you saying, bwana?
So mambo mi hata naambia naweza ambia hiyo ya kuset standard.
What?
Hata pia nilikuwa nimeamua nitakuwa mtu mbaya, nilijikujia mwenyewe nikashindwa.
Ukajiita mkutano.
And then also in high school self esteem, sikuwa na hii self esteem eti naweza ongea huyu nini nini. Sikuwa nayo. Form 2 hata walimu walikuwa wananiita giza. Because
Because of your
this color. Hiyo kitu ilikuwa inaniuma. Mwalimu anakuja kuambia, unajua in Kiembu they say it is called nduma something. So I hope I pronounce it correctly.
Wewe
So it came sasa ilikuwa sasa giza, giza, total darkness, darkness, giza.
ulikuwa unaitwa giza, giza. Unajua mimi bado ni like giza 12 usiku ama giza 6 asubuhi.
So ilikuwa inaitwa giza. So
Haikukudestroy in terms of self.
sikuwa na self, ilikuwa inaniuma hiyo time. So ikareach mwalimu, wanafunzi sasa now anytime, and this is something I learned.
Ukiona mwalimu amekuita giza unasikia utamuua.
If you understand your enemy tactics zenye atatumia kwako, hatawahi kukugonga. So they were using that giza. Anytime I go and argue with somebody, we giza wewe, we giza sijui totoro, shakrashiwa.
Kai. Unaenda unarudi huko chini.
But when I realized I can change this name ikuwe that name, So I became a DJ Dark.
You can use hii giza yako ikuwe something else.
Ama sijui nilikuwa najiita majina mingi.
Ukajiita DJ Dark.
DJ Dark.
We high school ulifanya visanga. Kwa DJ, kwa rapper DJ Dark, ukaitwa giza.
Yeah, mara. So if somebody comes to me an argument, namwambia unajua hata mi tayari ni giza. So I started using it as a joke.
Oh, so you turned the pain ikakuwa ni ka joke tu sasa wewe kuja uiseme.
Yeah, to be a joke. Yes. So even if I start my speech, I'll just say watu wa kamera ekeni lights nionekane vizuri. Already. Already.
Nionekane vizuri na make sure mmepiga tu filters hapo.
Is already, make sure. Yeah, nimekaa vizuri, nimekuwa brown. Already.
Umeiturn into something.
Nishaiturn. And from that point, hakuna mse alikuwa na mess na self esteem yangu. Ati yo nini nini, we giza. Sasa giza.
Unajua kuna wasee huku nje. There's a case I dealt with.
Yes.
The friend of mine alikuwa ameambiwa uko na kichwa kubwa. The guy was crying.
Yeah.
I was like, umeambiwa uko na kichwa kubwa.
Yeah.
I'm like, "Okay." And you are crying.
You are crying, yeah.
Unajua hapo we mwenyewe unamwangalia unasema, "I wish ningekuslap tu vizuri ujue what is the meaning vile nasikia how stupid you are na huja grow up upite hii level."
Unalia aje?
Kuambiwa kichwa kubwa, surely. How?
But there are people who don't have.
Lakini wewe uliitwa giza, ukaitwa everything.
Ai, niliitwa giza.
These are big things zenye zinaweza bring a young person down.
If that one can kill. I mean niliwe, but saa zile unaiturn.
Ikuwe into something else.
Hata mse akuja kuargue eti anataka kukubishana, useme tu unajua hata mimi tayari najua mimi ni giza.
Yeah.
Ushatoa ile silaha alikuwa anataka kutumia against.
Oh yeah.
Juu alikuwa anajua tu atakuita hiyo akuumize. But tayari ushamtoa, hana content.
Unamkaanga na
So of course you'll win.
oh yeah.
That is how you crush your enemy. Just know his tactics.
Unajua by that you really need to give an advice to these guys wenye wana join campus. Campus manze iko na shida. When I talk about campus, I mean campus and we during my first degree kulikuwa na vituko. Like literally, I don't know what the society thinks about campus life. I don't know what our parents thinks wakitutuma kwa colleges, wanafikiria tunachuna pesa colleges. Bro, unafikanga campus ama college ama any person who is in a college, a polytechnic or whoever the colleges you are in, wase wanapitia life. First of all, we don't have money the way people think we have money. The only thing we have is here, brains.
Yes.
Na huko ndani depressions ndo hizo zimetufuata,
Yeah.
bullies wako hapo, drugs ziko ndani, lifestyles ziko ndani. Vile umesema we yako iko high school, kuna mtu sasa anafuatwa campus na the same same thing, anafanyiwa mavituko hadi unashangaa, surely huyu msee alikuja campus ku make it in life ama alikuja campus ikakuwa hell? Juu sasa unapata msee yani ana struggle to the maximum. Kuna nilikuwa naona ka video fulani, there's a guy who is crying saying, "God, please, the first years who are joining campus, please don't make them suffer."
Yeah.
This person suffered.
Yeah.
Na vile anaongea na hasira fulani hadi analia. I saw him on TikTok, nikamwona mahali anasema, "Please Mungu saidia." There's a time unajua sasa hatuwezi sema kwa kamera kwamba we slept hungry, but tulilala njaa, tulilala njaa first year, second year, third year, but at the end of the day unajua nita graduate na nikigraduate ndapata kakitu, unaona?
Yeah.
Na after umegraduate tena kuna frustrations za life tena zinakufuata tena.
Tena zinakugonga.
Wenzako unapata msee analala njaa to a level where manzi huyu msee anaweza amua hadi kufanya vituko tu, like doing even an illegal thing to generate some income. Na umeona cases wasee they end up killing themselves, wengine wanashindwa wanaongelesha nani. Bwana, give them some information.
Mimi I've always, especially wase wako na hizi issues za depression ama ni, I love talking to such people because I know hii saizi si rahisi. Hata there was a time I gave out my number to the youths.
Sahii si rahisi.
Ukifeel tu unataka kuongea na msee ama unafeel umefika point ya mwisho, call me, text me, I'll talk to you. Mi sinaga issue because I know mi mwenyewe nilipitia hizo, sikuwa najuaga niko depression kumbe. But I think, but sijui kama ni yenyewe.
Umeipitia depression? Ah, wewe umekauka.
Juu life ilinigonga vizuri.
Huyu msee amekauka roho.
Unatembea ushai sasa ile kitu ishai kugonga ni kuna msee anakutext, "William, wewe ni role model wangu," and now wewe unaenda ku give up. Tell me that pressure.
Tell me. Unajua pia mimi nimewahi ambiwa we msee unalia stories sijui za do. We msee unalia story. We kwanza angalia penye umetoka na penye uko sahi.
Yeah.
Unajua ni msee alikuwa ananiambia hivyo, yeye ako more down than me. Like we bana simi una try kutisho nini sasa? Kama ni food hauna, ukilala njaa itakufunza. Una get? We ni heri food hauna, mi sina fee.
Niko na kiatu moja, niko na ABCD. When you think your problems are more haunting than kuna mwingine zake, hey, manze ni kunoma.
Yeah, kuna mwingine. Yeah. Sasa kama mimi nilikuwa unataka ku give up, but unatoka unaona ule msee anakuangalia wewe. Una give up aje sasa?
Unachapa, unaendelea na life.
Unaamka. Unaenda pale umepiga smile kali. Ndio yeye asi lose hope. Juu yake lose umeshampoteza.
As lose hope.
Akiona tu wewe umeenda, yeye pia anaenda. So hiyo pressure ya I'm a role model to somebody inanikeepigi in check every time. Nikitaka ku give up nakumbuka, "Ai, kuna mtu ananiangalia mahali. Huyo msee acha ni encourage, sitaki apotee. Juu yake kufa blame itakuwa kwangu." So even I gave out my number specifically to every, nilituma kwa groups zote za Embu with a message. If you feeling you are down, because I had a case yenye msee aliandika tu something on social media na tukapata ameenda off na ako hosi. It's just that case ilikuja too late because niliona, mi naona wasee wanaandika, "We are looking for this guy.
We.
Aliandika this on Facebook no, on WhatsApp status." Na ni hivyo. And don't ever, usione msee anaandika kitu kwa status ukadhani ama udhani ako sawa.
Na unaenda una run, una criticize. Huyu msee
Kwanza hawa wasee wanapostigi memes. Unaona tu status yao ni memes.
wanajiexpress through the memes.
Kila kitu ni memes from sijui what. Those people are lonely.
Tumetwanga, tumejaja
Those people are lonely.
na wako na information wana portray.
Those people are lonely. If you find somebody, for example, mimi ni mtu social. Sina time ya kwenda kutafuta raha kwa memes. Have you seen that?
Uraha kwa mimi inakusaidia na nini sasa?
As in, kama mimi, kama I'm not, I don't want to talk to people. I'll go and look for something else yenye nitaangalia nicheke.
Oh yeah.
So those people wenye mimi nikiona tu msee anaweka memes, najua that person,
It's not okay.
he or she is not okay. Because yeye anatafutia something ingine, atafutie raha hapo.
Oh yeah.
Kama mimi si mimi huwezi pata memes kwangu because I talk. Me I talk.
Talk.
Nikienda naenda naongea na msee. But nikianza unaanza tu kuona memes sijui nini zina flow, unaona like 100 memes.
Jua kuna shida.
Oyo. I don't isolate hizo cases. I don't. Mpaka naenda are you okay? Are you okay? Ananiambia hapana, ni raha tu naweka. Mwingine anaweza niambia no, I'm not okay. And don't, usione wasee kwa social media wako happy ukadhani wako happy. They are not.
What is behind the camera is not on the
Hey. Hata mi kuna siku nishaichocha. And then also pressure ya social media isikufanya. There was a time I went to hii nayo hata nitachoma. And I went to somewhere nikasema, wasee wengi tuna create hizi content. It's just content, is like creating content. You go somewhere na naibia watu siri. You go somewhere, you tell these people, kamera ikianza kurecord, mshout tu jina yangu.
Oh yeah.
Shout.
Oh yeah.
Nikiingia msimame mfanye sijui nini nini. Haya, hiyo ni script tayari ushapea wasee, and then unaambia, haya, action. Naambia, oh, nani nani? Ah! Wewe unaenda social media unaona, huyu msee ako sawa. Huyu msee amejaza, amejaza. Hivyo hata wasanii hufanya. Unaona msee aishi. Unaona wasee wamekaa eti sijui ako celeb nini. Script. This is script.
Ni script imewekwa.
Wewe unajipea pressure huku unasema kai mimi nitafika hapa lini.
I wish ningefika hapo, lakini hii kitu iko scripted.
It's just script. Ni script tu imeandikwa. Wewe unaanza kukufia huko kufa ati sijui nini. Msee ana haya tu gari script. Piga lugu anarudisha kwa showroom. Baadaye anachukua nduthi anarudi home.
Anachukua nduthi anapita kwa rough road yako ya vumbi.
Oh, anarudi kwake huko kwake. Wewe unapata hapo pressure. Hata siku hizi unajua unaweza hire Airbnb.
Haya.
Naenda tu kwa Airbnb moja safi kali. Na record huko content kama ni content creation. Na record videos sijui kama 10. Hizo ni za full week. Welcome to my house, this is my bedroom, this is na ni Airbnb amehire.
Wow. Wow.
Wewe unajipea pressure, unajipea. Na kwa haya Airbnb is just 2000 per night. So that one one week una invest tu kapesa kidogo.
Unaenda unachapa content, wanaona huyu msee life yake iko sawa, kumbe ni kunoma.
Unachapa. Oh, unapiga, unaenda hapo Airbnb uzuri ziko tu the best. Ziko na kitchen, they have everything. So
So you see a young man online saying I've gotten a mansion of this kind of money, sijui nini nini.
anaanza kulia. Chunguza.
Unaenda unaangalia, unaanza kusema, "Wow, at the age of 20 ako na hii, na mimi at the age of 28 I have nothing.
Na uko 20 something.
What is happening?"
Unaanza kujipea pressure.
Unaanza kuwa na pressure yenye haina maana. Kitu iko scripted inakusumbua.
Inakusu kitu drama, unajua uzuri niko kwa video, so I understand. Kama huko kwa video huta understand. Me, I usually understand.
Huyu jamaa ako kwa video bana, ananielezea vitu serious. Nimjue.
You have to understand hizi vitu. Unaangaliaga tu video, unaangaliaga. Hata wase sometimes wanatuchukua, wanatuambia twende kwa shoot hii vitu.
Oh, sawa, wanakwambia William, fanya hivi.
Tunaenda tuna shoot. Sisi ndo madirector, lakini sasa hatuwezi jichocha huko juu hiyo ni
Bwana, umeibia siri watu wengi. Mi sitaipata pressure juu ya online.
naibia. Mimi na mambo ya online, don't trust online. And that, especially chenye umesema ya kupost. Look what you post. Kuna msee alipost Twitter, alikuwa ameenda Twitter, alikuwa ana criticize kampuni fulani, an NGO, sijui ni ya UN ama sijui ni ya wapi. 2016 sijui huko. 2022 hiyo kampuni ilikuwa inahitaji workers. Yeah, akakuwa shortlisted.
Akaenda hapa. What?
Kaenda interview, kaulizwa, "You remember 2016 on this date you posted about this company?"
You said.
Yeye atakuwa amesahau.
We.
Na ni upuzi tu aliandika. And that's how he lost the job na alikuwa shortlisted. These people do research.
Mazee, tuangalie vitu tunasema huku outside here.
Hata wengi hapa mnasema employment, umeenda kazi ikakataa. Angalia profile yake ya Facebook, Twitter. Angaliaga profile. Hata sahi enda sahi kama sahi ulimake hiyo mess, enda sahi, enda udelete.
Profile iko na delete tu itoe. Juu hii kitu itafuatwa.
Delete, delete everything.
Social media kuna kuanga vile inaekanga vitu. Mtu anaweza start afresh.
Start afresh. Yes.
Delete the account, build up a new account.
Hata mimi nilikuwa naweka relationship kitambo kwa Facebook. Sasa ukienda huko haiko because ilikuwa tu upuzi. I think ilikuwa upuzi fulani ya I was in high school, I think.
You're still growing up.
After high school. Ukiwa high school, unajua ukiwa after high school unawaga na ile mamioto sijui nini. Sasa unaringia watu na mabei. It's just old fashioned, I think.
What?
Mimi hata nikiwa na bibi mtamuona siku ya wedding.
Wewe hiyo yako ni kali.
Wale watangoja sijui social media. I learned the best way. Naweza weka huyu social media, ukosane na yeye. Uende uchukue mwingine umweke. Sasa wewe utaonekana aje sasa?
Utakuwa umeshinda umeweka watu 10 kwa social media.
No, just make sure
Make it private until it's permanent.
Yeah, I saw that quote. Kuna siku ushaisema hivyo nikakumbuka.
Yeah, make it private until it is permanent. Wacha kusumbukana kusumbukana.
Because and your perception matters. What people think of you. Mimi actually, in my career, my perception, I guard my perception with everything. Because the moment it changes to hivi, it's done.
Kidogo imekuaffect.
It is the same as a public, when you become a public figure, perception matters. How people perceive you. The moment hiyo tu anasema kascandal tu kadogo kakuje tu hivi,
Kana kumess up everything
it has everything. Kila msee, hakuna siku, and you know destroying something is easier.
that creating.
And especially when you're a public figure is easier. Kitu tu kascandal kadogo kanashushaga everything.
We
Hata uende ujisafishe aje, kurudi tena inakuwaga ngumu.
ngori umeshachoma.
So it's better you guard what you have with everything. Saizi una guard because I have an ambition. When you have an ambition.
There is somewhere you're going.
Yes. Sasa 2027 haijafika nianze tena kujimess. Hii.
Sijui mara William wasichana, oh, amepost nani, sa kidogo tunaona amepost nani, sa kidogo oh, huyu anasema, oh, wewe I knew it.
Sijui ameonekana na msichana huku. Oh. Sijui nini, mara mwingine anatoka kona bole yako, sijui ulimfanya nini. It's just you got
We hizo visanga, you have grown beyond that nonsense.
That is just nonsense. And one
You know, I had somebody saying, alikuwa kwa net anasema, I'm too grown to do some nonsense. I'm too grown to post my relationship. I'm too grown.
Yes.
Si ego na si kujifanya ati huyu jamaa amejibeba sana. I'm too grown for that nonsense.
Yes.
Ati sijui tuambie your girlfriend, I'm too grown for that nonsense. Oh, sijui mko mahali kwa group mmekaa and then somebody like say your status. My friend, my status and you are two different things.
Yes.
You want me to introduce myself? Yeah, I'm Simiyu Robinson.
Know me as me.
Know me as me.
Yes.
But other things in my life, exclude them, please.
Yes.
I'm too grown for that nonsense because I know people have different perception of saying things.
Yeah.
Oh, kumbe alikuwa anajifanya juu ya hii. You see that?
Yeah.
Oh, alikuwa anasema hivi juu hataki tujue hivi.
Yeah.
Why do you want to know about me?
Mm-hmm.
Deal with yourself first before you come to my life.
Yes.
Because mina struggle kujijua.
Mm-hmm.
So ukianza kuniletea perception yako vile unataka nifanye vitu, mi sahi imagine William naanza kukwambia you're supposed to do this as a politician.
Mm. Yeah. Why?
Wewe ni mimi. Kuna mtu alisema it's you me.
Yeah.
It's you me. It's me you.
Yeah. It's me, you.
No. No. William is William.
We. Yeah.
William has his own uniqueness na potential yake.
Mm-hmm.
Mi nikianza kukwambia fanya hivi, nitakuwa na kukwambia ufanye vile mi nataka.
Na wewe uko na wewe unataka, and that is mm.
You lock out yourself. Na wasee bana huku campus wako na ile mentality ya na colleges na ma high schools and all that.
Mm-hmm.
Unataka uambiwe kitu ya kufanya.
Sasa hiyo ni nini?
Mtu akuambiwa nini? You are a man.
Eti amka, toka,
Wewe umesema ulitoka tu kwa nyumba ukaenda. Amka, toka, enda.
unatoka tu. Wewe toka, tafuta, enda tu, enda tu, hata kama any place kuna event, go.
Go.
Just go. Mwacha kukaa kwa nyumba unangojea kazi. Kazi hazitafutwi hivyo.
Unajua the other day we had a youth rally. Ilikuwa Sunday, tulikuwa nayo huko church Total Grace Muthatari.
Eh, eh,
And I really felt the presence of the youths.
yes.
Manze wasee wanatafuta God.
Mhm.
Yani the sweetest thing that I saw is seeing so many youth gathering together just to worship and praise.
Mhm. Mhm.
Na yenyewe I got to learn that ukikuwa ndani ya God as a youth, there is some things you're too grown for that nonsense.
Yeah.
Like I'm trying to tell someone out there, like God ndo ako na answer to everything.
Mhm.
Hata tukiangalia stories zenye umetuzungusha ukatuambia I did, I did, I did, I passed through, but God.
Yes. God.
Even the book of Genesis 22.
Me.
Yes, the book of Genesis, the second Genesis 22, the story of Abraham and Isaac.
Mhm. Mhm.
It says in the beginning of that chapter, inasema, it came a time when God tested Abraham of these things and it all came to pass.
Yes.
Kwamba kila kitu yenye unapitia sahi kwa life, it is not here to stay.
Mhm.
It is just, it will come to pass.
It's just like a moment.
Ni moment tu.
Mhm.
So manze ukiangalia toughness ati sijui unasema oh, mi yangu imekuwa ngumu, yako si ngumu.
Mhm.
Enda utafute msee mwingine uangalie ndio utajua ni ngumu, ni ngumu.
Enda uangalie mwingine. Mhm.
Hey manze, because of time and all that, and I will also ask this President William to come back again and also address some few issues on the same podcast, because I don't want us to talk so much kwa hii channel na to exhaust all the information, na pia wakati time is not on our side.
Mhm. Mhm. Yeah. To exhaust. Yes. Mhm. True.
Allow us to stop there. And please, if you have any idea ya kutuambia kwa hii topic zenye tumeongelelea leo, imekuwa a very educative channel.
Yeah.
Leo tumeongelelea about so many things. Please make sure you comment, you like and you subscribe, and most importantly, share this content to your friends and your fellows.
Yes.
And if you feel like you can be on the same channel, it's just a call away.
Mhm.
Just text us or comment down there on the same video. Love to include in this talk.
Yeah.
And if you feel like you don't agree with William, what he has said on any point, please, William is not a custodian of knowledge.
Yeah. Yes.
What he's saying is based on his experience. Na hatuko hapa ku criticize one another.
Mhm.
This is the podcast where we enhance our understanding na tuelewe life, kwamba you can pick life in this dimension na uflow nayo, si ndio?
Yeah.